Kwa majina ni Eyawa, na tumeona katika burial ya Ong'ondo Were ambao bado inaendelea, the late Ong'ondo Were aka the Butcher Man. Nilishasema na sitaki kurudia, sina mood sai. So tumeona the late Ong'ondo Were before akufe alikuwa anasema siku ambayo nitakufa watu wa ODM wahudhurie mazishi yake kwa wingi, kwa wingi, kwa fujo, kwa umati, kwa mbogi, kwa jeshi. Na tumeona kama venye alitabiri imeweza kufanyika na watu wa ODM wamehudhuria kwa wengi. Ukiangalia kwa hiyo mazishi yake tuliona Raila amehudhuria, Oburu Odinga, Sifuna, John Mbadi, Babu Wanga, Adipo Okuomo na kadhalika. However much hiyo mazishi imehudhuriwa, kuna swali moja nimekuwa nikijiuliza hapa, mbona tu kuona Kasongo Kaongo akihudhuria hiyo mazishi? Sasa sijui kama hiyo mazishi ilikuwa restricted yenye nasema kama wewe si wa ODM usihudhurie hapo. Sijui kama hivyo ndo alikuwa amepanga. Raila, unaweza tuambia kama hiyo mazishi ilikuwa imepangwa ni watu wa ODM tu peke yake ndio wanaweza hudhuria, kama venye Ong'ondo Were alisema before kifo yake, na si ati watu wa UDA wasihudhurie. So hatukuona Kasongo Kaongo kwa hiyo mazishi, na hiyo ndo swali yenye tunajiuliza. So na katika hiyo mazishi ya Ong'ondo Were kuna uwezekano wa ndoa, harusi ya ODM na UDA ikaisha. Hii ni sababu gani? Tumeona Gladys Wanga amelia crocodile tears. Crocodile tears ni ile machozi fake, machozi ya kujifanya. Tumeona Gladys Wanga amelia crocodile tears akisema ya kwamba yeye kulingana na yeye anashuku mtu ambaye amesimamia kifo cha Ong'ondo Were huenda anaweza kuwa ametoka UDA. Hiyo ni kulingana na Gladys Wanga, sio kulingana na mimi. Kulingana na matamshi ya Gladys Wanga, ana suspect na anashuku. Na tumeona pia Raila pia anashukushuku chini ya maji. Anashukushuku chini ya maji aje? Tuliona jana akisema yule ambaye amesimamia kifo cha Ong'ondo Were wanamjua na wanajua venye atapambana na yeye ili yeye pia mwenye amesimamia kifo ya Ong'ondo Were afanyiwe ile kitu. Na hapo story ni mbili. Katika hiyo kifo ya Ong'ondo Were story ni mbili. Kuna wale masuspect wanne wenye walimfiatulia risasi, sijui ilikuwa ni risasi 6 ama 7, akiwa kwa gari yake. Hao ni masuspect number 1. Suspect number 2 ni yenye Ruto na Gladys Wanga anashuku ati huenda mwenye ameua mwenzao Ong'ondo Were anaweza kuwa anatoka kwa hiyo party ingine, hiyo party ya UDA, na anaweza kuwa ni mtu mmoja ama watu wawili. So serikali, mnajua venye mtamaliza vitu zenyu kivyenyu. Mimi hiyo mazishi hainihusu na ihusu wananchi, sana sana the young generation, na ihusu the young generation. Hii ni kwa sababu gani? Hapa Kenya vijana wamekuwa wakipigania haki yao, millennials pia wazee wazee, sana sana wazee wazee wenye walikuwa wanaenda maandamano ya Raila, wengi wao walipigwa risasi, wengi wao waliuliwa, hadi ya majenzi, wengi wao walipigwa risasi, wengine waliuliwa, wengine waliwekwa kwa gunia, wengine wakarushwa River Yala. Tunaona mwananchi wa kawaida, mwananchi ambaye ako chini akikufa, hakunanga hata moment of silent. Hakuna mwanasiasa yote huwa anahudhuria hiyo mazishi. Lakini unapata politician, mwanasiasa yote akikufa, whether alikuwa mzuri, alikuwa failure ama alikuwa anafanya kazi yake, wanasiasa wanahudhuria.
Hiyo inamaanisha wanasiasa wanaona wananchi kama watu, kama matakataka, kama watu wasiofaa. Na kazi ya mwanasiasa ni kutumia mwananchi ili aende afanye kitu ambao mwanasiasa anataka. After hapo mwanasiasa akishapata kenye alikuwa anataka, hana haja na mwananchi, anaona mwananchi kama takataka. That's why unaonanga vijana wanatumikanga sana vibaya na wanasiasa. Unapata kijana analipwa, anapewa 1000 rungu na mapanga le, aende avuruge mwanasiasa mwingine akiwa kwa mazishi, akiwa kwa kanisa, akiwa kwa mkutano yake. Lakini utaiona mwanasiasa akitaka kuinua maisha ya kijana wa kawaida amlete juu, akitaka hata kumtafutia connection kwa kampuni fulani, sehemu fulani, ama akimfungulia biashara mwenyewe, ili huo kijana aweze yeye pia kufaidika. Asikuwe kila saa ni kutupatupa mawe, kila saa ni kwenda maandamano, kila saa ni kukatakata watu na mapanga le, ama kupiga watu rungu, ama kurushia watu mawe. Hiyo inamaanisha wanasiasa wanaona wananchi kama matakataka. That's why unaonanga wanatudanganyanga kila siku. Manifesto yao ni uongo tu. Yaani wanatudanganya kama venye mwanaume huwa anadanganya mwanamke. Ati ukinipenda nitakununulia ndege. Unaona penye umesimama saa hii, hii mtaa yote ni ya baba yangu. Ukinipenda nitakupatia. Hizo ndo uongo zenye unapata hadi wanasiasa wanatumianga kwa wananchi. So wananchi, wacheni uongo mingi na mfanye kazi ambao mulichaguliwa mfanye. Tukirudi tena kwa maneno ya UDA na ODM, hii ndoa yao naona ikisambaratika. Kuna divorce inakuja hapo mbele. Na hiyo divorce ikishafanyika tu hivi, hiyo harusi ya ODM na UDA ikishafanyika tu hivi, kenye mimi najua, sijui kama wewe pia unaona venye naona, kenye mimi najua ni Raila bado atakuwa kwa debe 2027. Hiyo ndoa tu ukiona tu imesambaratika tu hivi, jua kuna uwezekano wa Raila kuwa kwa debe 2027. Na ukiona Raila kwa debe 2027, jua hiyo wanaweza kuwa wamekosana na Kasongo Kaongo. Kwa sababu Raila na Kasongo Kaongo hawawezi simama kwa debe watu wawili ati wote wanataka upresident. Hawawezi simama wote wawili hivyo. Kwa sababu hiyo itakuwa ni confusion. Ni either wa agree, either Raila asimame president ama Kasongo Kaongo. Kwa hivyo ukiona Raila amesimama kwa debe 2027, hiyo unajua tu anaweza kuwa opposition. Atakuwa opposition. Na Raila the best thing unaweza fanya 2027, wewe usisimame. Tuachie Kasongo Kaongo tupeleke yeye nyumbani. Na ulifanya vibaya sana kuungana na Kasongo Kaongo. Hiyo ndio uchungu ambao tuko nao na wewe. Hakuna uchungu ingine. Uchungu wenye umetupatia ni kusimama na Kasongo Kaongo. We the best thing yenye unaweza fanya 2027, usikue kwa debe. We kaa tu chini utulie. Tukishapeleka Kasongo Kaongo nyumbani miaka zijazo, ndio unaweza simama tena, unaweza wania kiti cha urais. So muungano wa UDA na ODM haujazaa matunda hii Kenya. Bado tunaona utakataka unaendelea kufanyika. Bado tunaendelea kudanganywa na viongozi, bado watu wanaendelea kuuliwa chini ya maji, abduction bado inaendelea. Kuna watu wanajifanya wako na roho mzuri na wanakamata vijana, wanakamata wasichana, wanawachinja na kuuza sehemu zao za mwili, kuuza sehemu zao za siri. So harusi ya ODM na UDA, ndoa ya UDA na ODM haijazaa matunda. Bado Kenya iko venye iko na inakuwa worse kila siku. Matakataka zinaendelea zikifanyika chini ya maji.
Uhalifu bado unaendelea Kenya. Kwa hivyo hiyo muungano wenyu bado hatujaona benefit. 6000 yenye tulikuwa tunatarajia kutoka kwa Raila bado hatujaiona. Sijui tutaiona lini. So muungano wa ODM na UDA hauna matunda na utengano wa ODM na UDA hauna matunda. Hata ikitengana hiyo hatutastuka, kwa sababu politics is about interest, lakini interest ya wanasiasa ni kututengea, kutudanganya na kuua wananchi chini ya maji, na bado kujiua. Wanauana wenyewe kwa wenyewe bado chini ya maji. So hiyo harusi yenyu, utengano ya hiyo harusi yenyu na uhusiano ya harusi yenyu haitusaidii, haina matunda kamwe.